Hey, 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 wewe baba, hey, kuja. Kuja. Samahani, kuja. You remember me? And you remember she? And is this? Sasa wewe mpumbavu wa maisha unakataa mimba.
Vipi?
Ni sawa, najua haitokupendeza sana nilivyoongea hivyo, lakini sikuongea kwa nia mbaya, unajua. Nimeongea tu ili ufanyaje ujue, kwa sababu hapa nilipo mimi sasa hivi ni mjamzito na ujauzito huu ni wa Black.
Hivi Sotojo anajua kama ni mjamzito?
Yaani kuhusu Sotojo, wewe hata usijali kuhusu, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kila kitu. Mpaka kufikia hatua ya mimi na yeye kuishi sehemu moja, kuamua kuishi sehemu moja, basi mimi naona yeye mwenyewe kashakubaliana na kila hali kwangu mimi. Anajua kwamba mimba ni ya Black, anajua kila kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo yani sijaona kama kuna tatizo lolote hapo.
Oh, vizuri kama anajua. Sasa kuniambia vitu vyote hivi, mara sijui na mimba, mimba ya Black, sijui naishi na Sotojo, ili mimi niumie au? Wewe ishi naye, wewe kuwa naye tu, hakuna shida. Eh?
Mimi siongei hivi kwa kumaanisha kwamba eti nataka sijui nikukomoe. Hapana.
Yaani kiuni kiukweli haki ya Mungu mimi nikimwona Umeriro inaniuma sana. Yaani natamani hata nimuue mshenzi huyu. Unasimama naye anaongea nini wewe? Kaa mbali na familia yangu. Yaani hii ni familia yangu, hii ni kapo yangu. Unavokaa kaa karibu nao unanitia hasira, sijui unataka umtie vishawishi ili na mimi aniache. Anakudanganya uniache.
Tena na mimi sikunishawishi kuacha wewe.
Hem, liangalie lilivyokaa kwanza, libaya limekaa kaa tu ovyo ovyo, yaani hata silifati. Yaani Queen, hem tondoke bana. Mimi sitaki bana kabisa kukaa nalo bana.
Twende.
Ah, kumbe mimi ndo nagoma tu.
Twende basi.
Wewe achana na mimi.
Najua ni mwanamke ambaye nina bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe. Ujue wewe ni mzuri.
Jamani.
Ujue ni mzuri sana.
Nzuri nzuri.
Ni mzuri, alafu ni mwanaume ambaye una hekima, ni mwanaume ambaye una subira, ni mwanaume ambaye yani umetulia kuliko hata Black.
Unajua kitu kimoja Queen usichokijua katika maisha yako. Yaani mimi ni kama ulivyosema ni mzuri, alafu ni mwanaume wa kipekee yangu. Unajua mimi niko kipekee yangu, siko kama wanaume wengine. Kingine kinachoniumiza roho kitu kimoja. Nikikuangalia hapo kichwani, yani nywele zako zilivyokaa kazi zimeachana achana, utasema ule uwanja wa Kinesi pale. Yaani huku kuna nyasi huku hamna. Yaani naumia roho, natamani nikupe hela ukasuke, ila ndio vile nani hela sina mimi.
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi hata siwazi kuhusu hilo. Mimi ninachowaza ni mapenzi ya dhati.
Hey. Sasa hiki kitu kimetokea wapi tena hiki?
Sotojo.
Ah, Sotojo unaitwa?
Mimi ndo Sotojo. Sotojo si wewe?
Ni mimi. Sotojo. Nimekuja.
Naomba unisamehe.
Amerudi analia.
Queen. Queen.
Huruma.
Naomba niachie Sotojo wangu tafadhali.
Aka.
Rudi tu kwa Black. Maana Black hapana kiukweli. Yaani jana nimeenda nyumbani kwa naenda kulala kwa rafiki yangu. Nilienda kulala kwa Black. Usiku Black alitoka. Alivyorudi amelewa, amenikunguta, amenipiga. Yaani unavyoniona hivi, angalia alivyonikwangua.
Hii hapo hiyo ngumi ndio ile. Maana akakupiga ngumi mpaka akakuchana.
Sotojo, mimi nakupenda tena sana. Japokuwa nilikuwa nakufanyia vitu vile, lakini nilikuwa nakupenda. Queen, wewe nenda tu kwa Black wako. Mimi kiukweli hapana. Yaani hapana, siwezi. Yaani kiukweli kwa yale mangumi niliyopata jana, kiukweli siwezi. Nenda tu kwa Black kiukweli.
Maki kwanza hapo nicheke.
Mimi sitaki kumuona.
Unajua? Bwana toa unione mimi. Sio lazima umuone, nione mimi.
Nikuone wewe. Mimi sitaki kumuona.
Nione mimi.
Amenikela huyu.
Nione mimi mpenzi. Naomba.
Usiniangalie. Unajua mbona huyu? Mimi sitaki kumuona bwana. Naomba niende ndani nikalale.
Achana naye. Niwe nisikilize kwanza mimi. Unajua ni nini Mary? Mimi nilikwambia. Nikakwambia mwanaume Ambaye hatoweza kudumu na wewe kwenye mahusiano ni Black. Kwa sababu mimi Black namjua very well.
Alafu kitu kimoja sichokijua, jua vitu black ni vitu havionekani, vitu vyeusi vyeusi. Alishindwa hata kukagua jina.
Black ni mwanaume ambaye yuko tofauti na wanaume wengine wote.
Sitaki nione.
Yaani Black ni mwanaume ambaye hawezi kukaa kwa wiki nzima bila kuwa na mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka umepigwa, it means kwamba tayari kwa kuwa na mtu mwingine. Si unanielewa? Mimi peke yake najisi ndo mwanamke pekee ambaye namweza Black. Kwa sababu Black nimemvumilia mambo mengi sana. Black nimetoka naye mbali sana. Mpaka kufikia hatua hii nimeshavumilia mambo mengi na machafu na mabaya kwa Black. Ushanielewa? Mpaka nimeamua kumbebea kiumbe chake. It means kwamba nishakubaliana na kila kitu kinachomhusu yeye. Yule nahakikisha kama nimeamua awe mwanaume wangu kwenye maisha yangu, nitambadilisha kwa namna yoyote na atakaa kwenye mstari kama wanaume wengine. Ila kama umeamua kweli na umejua kosa lako, umerudi kwa mwanaume wako. It's okay.
Kweli Sotojo.
Huyu tunamsameheje bwana, wakati mimi naye tulikaa tukaelewana kwamba tumlelee Black kiumbe chake. Mimi nimekubali kulea kiumbe chake na wewe bwana. Wewe sitaki.
Lakini Sotojo, kumbuka nilikokutoa Sotojo.
Ulikonitoa wapi wewe?
Si nimekutoa kule kijijini.
Ukaja huku kanitelekeza.
Hata kama, lakini nimejifunza makosa yangu. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Nisamehe.
Naomba unisamehe.
Nisamehe.
Mbona umeitikia haraka au na ulikuwa unipenda?
Hamna, sio kwamba nilikuwa sikupendi. Yaani mimi nilikuwa nataka nijue atambue kosa lake liko wapi. Ila kama kashajua msamehe.
Haya. Sawa. Mimi wewe ushajua makosa yake yako wapi na mimi ushajua madhaifu yangu yako wapi. Sawa, mimi nikimsamehe huyu, kwa hiyo inakuwaje? Itakuwa nakuja kuruka ndondo.
Kwa Black.
Sasa si ndio hivyo sasa wewe ushani wewe kanipa kitu.
Hapana.
Kanionyesha ladha.
Tambua huyu ana mimba ya mtu mwingine na sisi inabidi tutafute mimba yetu.
Ah, wewe tafuta kitu kingine, mimi nataka tu nyumba yako. Eti.
Una vituko sana.
Kwa hiyo hujanisamehe.
Ah, ngoja bwana. Mpaka huyu anielewe, mpaka huyu tuelewane. Ndondo ipo.
Kwa
Moja moja mimi nimekusamehe.
Nashukuru kama umenisamehe.
Sasa kwa nini sikiliza? Hapa kachukua mabegi yako, mimi nakubeba, mimi mkono, eti nakubeba. Nakushika mguu wako, mguu wangu tunaenda hadi kwa Black.
It means kwamba mnanipeleka sasa hivi?
Hadi mimi kweli.
Yes. Tunamsaidiana kweli?
Kweli.
Kwa nini sisi turudi kwenye furaha kwani aendelee kuteseka?
Na kweli.
Tunarudi kwa Black. Haki ya Mungu tukifika pale kwa Black tunamwambia bwana lea kiumbe chako. Au unasemaje?
So upande mwingine Black mkorofi, mimi naogopa. Mnanipeleka mpaka mlangoni.
Tunakupeleka mpaka mlangoni. Alafu tukiwacha tu pale tunavyoondoka tunapitia polisi. Tunachukua labi. Siku yote kikupiga labi tunakuwa tunayo.
Kweli. Mimi kunipiga hawezi kwa sababu anajua mimi kwake ndo kila kitu.
Tunatembea na labi.
Kwa hiyo mimi kunipiga yule hawezi.
Na alabi kisha tunalinyu. Alabi kisha tunalinyu. Yaani hivyo hivyo tunakuwa tumejiandaa kimapambano.
Sasa hamna shida.
Ngoja tukachukue mabegi.
Haya, sawa.
Wewe huku sio kwako, tulia hapa. Tunaenda sisi. Endelea. Nakuja na naenda kupiga. Gonga. Gonga mlango. Acha uoga. Yaani hapo umekuja na mimi hapa akiharibiki kitu. Anakataje mimba huyu mbwa huyu? Gonga. You. Hey. Hey, hey, hey. Wewe baba, hey. Kuja. Kuja. Samahani, kuja. You remember me? And you remember she? And is this? Sasa wewe mpumbavu wa maisha unakataa mimba, umemtia mtoto wako mimba, unamkataa, una kazi tu kudanganya danganya watoto watu.
Vipi?
Nilikwambia Black, katika maisha usije ukacheza na mtoto wa kike. Mtoto wa kike akiumia wewe utakuja kupata laana, utakuja kupata shida. Sasa hapo shukuru Mungu sijakuroga. Na nilipanga ngakuroga. Kuja mtoe mkoba. Baby nisaidie. Baby nisaidie kutoa mkoba. Taratibu. Unaniumiza. Unanitoa shingo mbwa wewe. Tulia. Asante. Kwani mama ra mama. Kura begi. Jisikie huko nyumbani.
Sasa wewe nyie vipi?
Utaelewa wewe, sikiliza bwana. Huyo Queen ni mwanamke wako, umempa ujauzito, unamtelekeza, unamaanisha nini? Au unataka kuongeza ombaomba mtaani hapa? Hebu wewe kwa nini una huruma na maisha wewe? Kwa nini una huruma na watoto wa watu, unachezea mioyo ya watu? Mtoto watu anakupenda, mtoto watu anakupa kadi za benki unamiliki. Kumbe ulikuwa unajitamba una hela, kumbe chumba chenyewe umepangiwa. Uongo? Au uongo? Siri tunayo baba. Siri tunayo. Niachie na Mary wangu. Na wewe baki na Queen wako.
Nampenda sana Mary na umpende sana Queen. Sawa? Wewe kuchezea chezea watoto watu utakuja utakufa wewe.
Sasa Mary sasa
Yaani mimi sitaki. Ni bora nibaki na mpenzi wangu. Kumbe wewe ulikuwa unaniigizia maisha, sijui kumbe maisha yote ya Queen, kisa Queen.
Mary.
Sitaki. Queen huyo mama.
Sasa
Hamna cha sasa au uko na mwanamke mwingine ndani. Maana tunakujua vizuri. Wewe mbona anaondoka huyu mshenzi huyu?
Anadharau huyu.
Baada ya baby begi langu mimi niingize ndani.
Sorry. Baby, mapenzi baadaye. Hapa tunamsaidia Queen. Ametoka. Wewe baba. Wewe.
We Black.
Black. Aitwa Black. Black.
We Black. Sasa umeona sana mbona unisaidie unamwacha paka anaondoka.
Aha. Mimi ninachokusaidia hapa tunaingiza mabegi ndani. Yaani hapa tunaingiza mabegi ndani hapa uondoki mamangu usharudi kwenye nyumba yako wewe. Unaita ushenzi hapa.
Mimi hapa ndo sitoki, sing'oki. Aje nikuta papa. Kweli. Siendi popote hivyo.
Yaani hapa mnakutoka. Yaani hapa kuni jisikia huko nyumbani, rea mimba yako usiondoke, ng'ang'ana. Yaani ng'ang'ana.
Yaani akubali akatae hapa mimba haitoki.
Na mimba itoki. Karudi.
Karibuni sana. Kikweli nimefurahia na mimi kwani kurudi nyumbani.
Umefurahi mpenzi wako urudi na ujauzito.
Naomba tusherekee hata kidogo.
Sawa.
Kidogo tunasherekea. Najua napenda baridi. Karibu, karibu. Basi tukae tu.
Nilikuwa nataka nishangae.
Karibuni jamani, hata tukae hata hapa hapa tukaanza tusherekee kabla ya mambo mengine.
Nifungulie.
Ngoja kwanza usikimbilie kunywa, ujue tuenda kuweka huko. Unaweza kukuta kaka ugoro tukazima hapa tukapewa mimba wote.
Wacha masia.
Hapana.
Yenyewe.
Basi nifungulie na wewe.
Kiru.
Kaeni tu karibu.
Yenyewe.
Yaani nimefurahia bibi yangu. Sasa tufanye mchakato baby ili tuweze kunani. Hii vipi tena?
Hebu.
Sasa mbona kuna soda, si kuna soda yako hii hapa babangu.
Ana testi kwa sababu unaweza ukatokea madawa hapa tukazima, unadhani kuna nini kinaendelea hapa? From nowhere tu tumegombea masuala ya mimba, umechukua nguo umeenda huko umerudi na soda. Afu tunywe tu bila kutesti.
Hamna, tufurahieni tu kwa sababu ni ujauzito wangu nimeukubali na sasa hivi naanza kuishi na mama pika pakua.
Kakubali.
Eti baby eh? Na nakuahidi baby wangu sasa hivi karibia kujifungua na kupeleka hospitali kuu ipo Mogadishu. Mogadishu naenda kujifungulia Mogadishu.
Sasa ndugu yangu hapa tumekuja kwa jambo hili moja. Unajua katika maisha haya tunatakiwa tuwapende sana wanawake. Wanawake ndio mama zetu. Wanawake ndio wanatufanya sisi sasa hivi tunaitwa mababa, magentlemen. Sawa? Mpende huyu. Huyu mtoto alikuwa naye tumboni, haki ya Mungu mimi nimemuona. Huyu ni rais.
Eh? Una uhakika?
Nimemuona.
Hebu Mungu.
Sasa hivyo ndo utamuona.
Wewe huwezi kumuona kwa sababu wewe macho yako na mimi macho yangu hayaendani.
Siwezi. Ewe yako ana lenzi mbinyuo.
Sodangu iko.
Anaona.
Hii hapa.
Kaka baby kamchongo nako kajizi.
Kamera mama yako.
Anaiba hadi soda ya mmeo. Anaiba hadi soda ya mmeo. Jifikirie.
Tunashare jamani.
Anaweza akaiba hadi roho.
Mnafanana tabia.
Sijui nilimpendea nini.
Si ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Tuachane naye. Queen. Baki na Braki, mpende sana Braki, msamini, kadi za benki usimpe, kanazo mwenyewe. Ukimpa anaweza akakutoroka huyu mshenzi kabisa, tushamgundua. Mpe tu mtoto wake are.
Sawa, haina shida. Mimi kwanza nimeshamwahidi sasa hivi yani kwamba karibia kujifungua, nampeleka Mogadishu, anaenda kujifungua, au nampeleka Qatar. Anaenda kujifungulia pale pale ilipokuwa anachezea kombe la dunia.
Mimi hapa pembeni akipata tu ile ujauzito, nampeleka Mombo. Akajifungua kule milimani. Akajifungua milimani.
We, unipeleka wapi?
Mombo.
Haya.
Kule Mombo kule kuna babu, Mombo kuna bibi. Unajua nimepata bahati mpaka leo babu yangu, bibi yangu wapo hai. Kwa nampeleka Mombo.
Na kule kuna ndizi kule atakufaidi.
Sana na akirudi amenenepa. Amenenepa huyo atakuwa mzuri.
Sawa, haina shida, nyinyi mtaenda Rombo, sisi tutaenda zetu Qatar.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo sasa mimi ningependa kitu kimoja. Sisi hapa tuondoke. Wewe mchukue mkeo, ingieni ndani mkarare. Unajua mtoto sasa hivi ni bado kibuja. Mtoto kibuja huyu bado hajakomaa. Komaa kwa unatakiwa ukiingia ndani ukatafuta hata simenti ujazijazie kwenye ufa pale, ujazijaze uzibe zibe pale matukio matukio.
Na usichokijua mimi yani toka huyu ameondoka. Yaani hapa nimekaa muda mrefu sana, umeelewa? Na kingine mimi simenti humu ninayo mifuko kama 90.
Sawa.
Umeona?
Kwa hiyo hilo swala la kusema nikajazi jazi nimelipenda.
Ila ningependa nimalize kitu kimoja. Unajua kipindi hatuna maelewano vizuri, wewe ulikuwa unaishi na huyu na mimi sometimes nilikuwa napiga pale. Kwa hiyo mtoto kama vile akitoka utaniita tumfananishe.
So mama anaanza kuongea mengi.
Au wewe ulikuwa unaishi naye. Tunaona. Ulikuwa unapiga maisha sasa.
Piga huko.
Na mimi usitakuwa nakuja siku moja moja na jazi jazi.
Na utanipa
Chukua tu. Namwambia Ile hela alikuwa ananidai.
Ah, sawa, njoo twende.